Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, habari ambayo unaitizama hivi sasa ni update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus kutoka maeneo mbalimbali ya bara la Afrika, ambapo tunaelezwa kwamba nchini Botswana, serikali ya Botswana imewaweka mawaziri wote karantini kwa siku 14 baada ya mwanamke aliyekuwa akiwahudumia kwa chakula katika vikao vya mawaziri kubainika kuwa na virusi vya coronavirus COVID-19. Na nchini Ghana, serikali ya Ghana imefuta amri ya raia kukaa ndani, lockdown, kwa sababu serikali imeshindwa kuwahudumia raia kwa chakula, na hivyo imeamua kuwaruhusu watoke majumbani kwa sababu wanatafuta riziki ya kila siku na kuweza kula. Hatua hiyo imekuja baada ya raia hao kuanza kudhoofika kwa njaa, huku serikali ikishindwa kuwagawia chakula. Nayo nchini Sierra Leone, rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio amejiweka karantini kwa siku 14 baada ya mlinzi wake wa karibu kubainika kuwa na virusi vya coronavirus COVID-19. Nayo nchini Afrika Kusini, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kuwagawia raia wote wasiokuwa na ajira randi 300 kila mwezi kwa muda wa miezi 6, ambapo nchi itaendelea kuwa lockdown kwa muda usiojulikana. Hata hivyo, Rais Ramaphosa pia amesema wanaopata mafao ya watoto ya randi 250 pia watapewa randi 500 na wazee wataongezwa mafao ya uzeeni. Mtazamaji wa ATV Africa, Ramaphosa pia ameweka mikakati yake na serikali yake namna ambavyo itaweza kulinda uchumi na kulinda ajira ya raia wake katika kipindi chote ambacho nchi iko lockdown kwa muda usiojulikana. Utakumbuka kwamba Afrika Kusini ina jumla ya wagonjwa 3,000 na vifo 50 vinavyotokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa katika wanaougua ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Hivyo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema kwamba serikali yake imetenga randi bilioni 500 kwa ajili ya kulinda ajira za watu ambao na makampuni mbalimbali, ikiwa ni njia mojawapo ya kulinda uchumi wa nchi hiyo. Nayo nchini Tanzania tunaelezwa kwamba aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi mstaafu IGP Said Mwema amempoteza mke wake aliyekuwa maarufu kwa jina la Mama Fatu kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Nayo nchini Zambia, Rais wa Zambia Edgar Chagwa Lungu ametangaza kupoteza wauguzi wanne kutokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Hata hivyo, Rais Lungu amewataka raia kuendelea kuwa makini na kufuatilia maelekezo ya wataalamu wa afya wakati yeye akiongoza mapambano ya serikali yake kupambana na vita vya ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi unayosikiliza hivi sasa ni ATV Africa na matangazo yetu ni update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus katika nchi mbalimbali za Afrika, ambapo tunaelezwa kwamba Umoja wa Shirika la Afya Duniani WHO imeipiga marufuku serikali ya Uganda kurudisha raia ama watu waliobainika kuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 kutoka nchi mbalimbali duniani, ambapo serikali ya Uganda ilikuwa na taratibu za kuwarudisha watu wote waliotoka nje ya nchi na kubainika kwamba wana ugonjwa wa coronavirus COVID-19, ambapo alirudishwa dereva mmoja Mtanzania aliyeingia Uganda, dereva lori aliyeingia Uganda katika boda ya Mtukula na kubainika kuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, hivyo serikali ya Uganda ikalazimika kumrudisha nchini Tanzania. Hata hivyo, serikali ya Uganda pia ilifanikiwa kurudisha madereva wawili wa Kenya walioingia kupitia boda ya Malaba kuingia Kenya na baadaye kuingia Uganda wakitokea Kenya, na baada ya kupimwa wakabainika kwamba na virusi vya coronavirus COVID-19 na serikali ya Uganda ikalazimika kuwarudisha nchini Kenya. Hivyo WHO imepiga marufuku serikali ya Uganda kurudisha raia ama mtu yoyote mwenye alibainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19 katika nchi hiyo, na kuwataka wawekwe karantini na kupewa huduma zote za matibabu ndani ya nchi ya Uganda mpaka pale watakapopona. Mtazamaji wa ATV Africa, Kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, basi hii ni ATV Africa. Endelea kuwa nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike na ukatoa maoni yako, ukashare katika ukurasa wetu ili uendelee kuwa karibu na sisi zaidi. ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika kutoka maeneo mbalimbali ya bara la Afrika kokote uliko duniani. Ifanye ATV Africa kuwa mtandao wako wa kwanza wa kukuhabarisha. Karibu.